E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Hapa ndo tunawabaini wezi, matapeli, wadanganyifu na waongo wote wa kimahusiano. E bana, leo nimetembelewa na brother wetu huyu hapa, anaitwa Juhudi, lakini yeye amejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Beni. Kwa hiyo yeye ni baba Beni na anaishi yeye na mke wake, wanaishi maeneo ya Buza kanisani. Ana stori ya kusikitisha sana ambayo anaipitia. Nisiwe mwongeaji, nimpe nafasi yeye mwenyewe atuelezee ni nini ambacho kinamsibu na tuone namna gani tunaweza tukamsaidia. Brother Juhudi, kwanza karibu sana.
Yes. Asante. Vipi ndugu yangu, endeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi sana. Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekutana na wewe kwenye mtandao wa kijamii. Japo kwa sikuwa na ule uaminifu, ila nikaona baada ya contact zako unafunza pia inaelimisha jamii. Mimi nimekufuata leo kwa sababu na tatizo langu moja inaniumiza moyo ndugu yangu.
Sawa, najua unaumia ila ndio unatakiwa kuweka wazi ili tuone tunafanyaje.
Yaani kiukweli na mke wangu tushazaa mtoto mmoja. Ila mtoto wangu mmoja ako na miaka 2 tu.
Ana miaka 2.
Ndio. Na ndani ya ndoa na mke wangu tupo miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6. Ila mke wangu anafanya kazi Masaki.
Masaki. Kazi gani?
Anafanya kazi za ndani.
Ah, kazi za ndani.
Na anafanya kazi za ndani. Ila kuna mwaka uliopita hapo nyuma kuna mke wa bosi wake alifariki.
Mke wa bosi wake alifariki huko ambako yeye anafanya kazi.
Yeye anafanya kazi. Ila toka pale ikawa kuna vitu ambavyo sitofahamu, lakini ikawa navimezea. Sasa purukushani huku na huku. Ila huu mwaka kuna vitu ilikuja ikavikuta kwa simu yake, nikawa siamini. So nilivyokaa nikimuuliza alikuwa ananipitisha hivi. Ila Mungu Satman, ndugu yangu, nimeona jambo linaniliza. Yaani jambo linaniliza, linaniumiza moyo, ndio maana nikaamua kukutafuta Ivan, unisaidie.
Jambo gani hilo sasa? Ni bora ungeweka wazi.
Kusema kweli ndugu yangu, nashindwa hata kuzungumza.
Hii ni simu yako au?
Hiyo ni simu ya mke wangu. Jaribu kuangalia hizo meseji zote anavyoongea na bosi wake.
Bosi wake ambako anafanya kazi huko Masaki.
Anafanya kazi Masaki. Mke wangu alikuwa ananiletea vitu kwa nyumba, mimi mwenyewe nashangaa. Mimi naacha 10,000 kwa sababu mimi kazi yangu haieleweki. Nakuta nyumbani napika vitu vya zaidi ya 10,000. Nakula, ila siulizi imetoka wapi hela nyingine. Kwa sababu najua labda ameongeza yeye, kwa sababu anafanya kazi. Ila jambo nilivyojua ukweli inaniumiza sana.
Sasa yani maana yake hapa issue kubwa ni kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na bosi wake.
Ndio.
Na hiki ndio kitu pekee ambacho kinakuumiza.
Kinaniumiza moyo, kinaniumiza moyo. Endelea kusoma utagundua kila jambo.
Naona imeingia loki hapa, ungetoa loki. Kwa hiyo sasa hiyo simu uliipata kwenye mazingira gani? Alikupatia yeye mwenyewe au? Yaani imekuwaje kwaje mpaka hii simu sasa unayo wewe?
Hii simu nilifanya kuiba. Na yeye hadi wa leo hajui kuwa hii simu niko nayo. Kwa akili yake anafikiri simu yake ishaibiwa.
Ila wewe ndio uliichukua
Ila mimi ndimi nilichukua na kuificha simu yake.
na kuificha.
Na nilivyoichukua simu yake kaificha. Na jioni alipoenda kazini akarudi na simu mpya tena ya bei ghali.
Yaani umechukua simu baadaye akarudi na simu nyingine
Tena bei ghali.
Ya gharama zaidi.
Gharama milioni 3.
Kwa hiyo amefanya huko kazi kwa muda mrefu sasa hivi.
Ndio, kwa kazi amefanya muda mrefu, sasa kuna miaka 6.
Kwa hiyo mahusiano na bosi wake umegundua ni mahusiano yao ni ya muda gani labda?
Yaani kama miaka 4.
Mahusiano ya miaka 4
Mahusiano ya miaka 4 kabla sijapata mtoto Beni.
ambaye ni mwanao.
Kabla sijapata nimegundua yule Beni sio mtoto wangu mimi, ni mtoto wa bosi. So anafanya kuniigizia, inaniuma ndugu yangu.
Brother.
Anasema ukweli.
Usilie. Sasa hapa maana
Naomba unisaidie.
sikia brother. Mimi nipo hapa na nitajitahidi kukusupport na kukusaidia. Umeona? Ila sasa ukiwa unalia unakosea. Ukiwa kama mtoto wa kiume, hata kama unapitia maumivu, usiruhusu.
Sio hivyo kaka, inaniumiza. Kusema ule kweli inaniumiza sana. Unaishi na mtu unajua mtoto ni wangu. Hakuna mwisho wa siku mtoto sio wako. Najitahidi, najipa juhudi kama jina langu, ila vyote kumbe mtoto wa mtu mwingine.
Kwa hiyo mtoto ni wa bosi wake na umethibitisha hilo.
Na uthibitisho kwenye simu nishakuonyesha.
Brother usilie. Bwana brother anatoa mchozi hapa. Da. Sina hata tishu yani. Nani brother? Umesikia brother? Amna, usilie, usilie brother, usilie.
Naomba unisaidie Ivan.
Futa machozi, futa kwanza machozi brother. Umesikia brother? Hapa sina hata tishu jamani, maabara ya mahusiano. Futa kwanza machozi brother. Usilie brother. Ukisha ukiwa unalia unakosea, maana tunaweza pia mwisho wa siku tusipate nani. Futa machozi vizuri kwanza. Da.
Inaumiza kaka, sio kweli, inaumiza. Unaishi na mtu,
Kwa hiyo mtoto ni ana miaka 2.
mtoto ana miaka 2 sasa hivi.
Lakini umekuja kugundua sio mtoto wako.
Nimegundua mtoto sio mtoto wangu, ni mtoto wa mtu mwingine. Hilo jambo ndo linaniumiza.
Na umemlea kipindi chote.
Na kipindi chote namlea kila kitu, nagundua mke wangu mtu wa bidii, vitu vyote kwa nyumba, kumbe vyote anunui, anapewa na bosi wake.
Bwana mtazamaji, hiyo ndo story ambayo inamkumba brother hapa, na ndio maana nilikwambia ana story ya kusikitisha sana. Brother, don't cry, don't cry. Ni kwamba hivi yeye ana mke wake na wamejaliwa kupata mtoto mmoja ndio ambaye anaitwa Beni.
Anaitwa Beni.
Huyo mke wake yeye ni mwajiliwa wa muda mrefu kwenye moja ya nyumba huko Masaki ambako anafanya kazi za ndani. Umeona? Sasa kwa historia ambayo anasema kwamba ilipita kuna kipindi mke wake na huyo bosi wake akafariki. Baada ya kufariki, manake mke wake yeye akagundua ameanzisha uhusiano na bosi wake wa huko Masaki. Baada ya muda mke wake akapata ujauzito. Na alipopata ujauzito moja kwa moja ulijua ni ujauzito wako, si ndio?
Ndio nilijua ujauzito wangu, ikawa na furaha mingi kaka, nikawa najitahidi kwa kila kitu.
Lakini sasa hivi imepita kipindi sijui cha almost miaka 2, si ndio?
Ndio
Amekuja kugundua kuwa yule mtoto sio mtoto wake. Ni mtoto wa bosi wake. Bosi yani bosi wa mke wako, si ndio? Na kitu ambacho yeye amegundua ni kupitia hii simu, ambayo hii simu ni simu ya mke wake ambaye yeye ulisema
nilifanya kuiba simu yake, alikuwa ashaenda kuoga, nikatoboa dirisha afu achukua simu yake.
alihariba simu yake. Sasa wewe ulipata wapi sasa wasiwasi na simu yake, au ndo alipoanza kubadilika?
Nilipomwona ameanza kubadilika, kwa sababu mtu unavyoishi naye na unakuwa na unajua, akiwa siku moja akiwa tofauti utamjua huyu mke wangu la amebadilika kwa tofauti.
Kwa hiyo kipindi chote huko nyuma kuona mabadiliko hadi alipopata mimba na nini, ukuona chochote?
Sikuona mabadiliko chochote wala sikuona reaction yoyote, ila kati ya kwanza mwaka niliona tofauti sana.
Sawa.
Mara nikitoka kazini ananitukana, ananiuliza mbona mwanaume gani unafanya kazi unapata hela ndogo hii?
Da.
Mimi siwezi kukaa na mwanaume kama huyu. Nikamwambia nivumilie mke wangu, toka miaka yote tunaishi sote sasa hivi, pia mimi nitajitahidi. Mke wangu ananiambia vitu vyote shawahi nunua kwa nyumba hivi, wewe hujawahi nunua hata kitu moja. Nikamwambia subiri, pia mimi ipo siku Mungu atanibariki na atanijalia itanunua vitu.
Kwa hiyo ni kweli hivyo vitu vya hapo ndani amenunua yeye.
Ndio siwezi kuficha kaka, mimi hali yangu kina yale, bado sijafanikiwa kimaisha, mfukoni bado kapupu, sina kitu.
Sawa. Hapa kuna mawasiliano ya yeye na bosi wake, na anasema kitu kingine, ulipoiba hii simu ukaondoka nayo
Ndio nikagundua kila kitu, ikaondoka nayo ikaenda nayo kazini kwangu. Nilipopata muda ndo ikazidi kuipitia vizuri, ili nilijua kipitia.
ukaipitia sasa mawasiliano yao.
Ndio
Sasa yeye maanake sasa hivi ana simu nyingine.
sasa yupo na simu nyingine bei ghali, milioni 3 ndugu yangu, nikwambia simu ya milioni 3.
Na nilipochukua hii simu najiona akaleta simu ya milioni 3. Na kanambia bosi wake amemzawadisha, atamkata kwa mwisho wa mwezi, mshahara wake atamkata.
Bana, sasa hapa mi naona ungetoa loki kama utojali na ungenionyesha sehemu ya mawasiliano yake yeye na huyo bosi wake ambaye ni mume wake, ili na mimi pia niwasomee watazamaji wangu wajue kinachokusibu, na mwisho wa siku basi tutafute suluhu ya hili jambo. Nikukumbushe tu mtazamaji, bana, kuna watu wanapitia changamoto, ndio hii hapa. Sasa hapa ni chatting ipi ya bosi wake? Kwa maana yake umegundua wazi ni kweli wana mahusiano, lakini wewe hujachukua hatua ya kumtafuta bosi huyo, bosi wake, wala ni maana namba yake sipo hapa.
Ndugu yangu, sijachukua hatua kutafuta bosi wake. Nilivyokuona wewe nikajua wewe ndo, yani ndo kila kitu, ndo mwisho. Nikifika hapa kila kitu kitakuwekwa sawa.
Sawa kaka, pole sana nikawa. Sawa bana, hizi hapa ni chatting za dada na bosi wake. Bosi wake anaitwa Joseph, si ndio? Na amemsave kawaida tu Joseph, hajataka mambo mengi. Kwa hiyo nitajitahidi kukupitisha haraka haraka kwenye hizo chatting ili na wewe upate chochote kitu. Nitajitahidi kukupitisha hapa haraka haraka kwenye hizo chatting zote. Najaribu kuziscroll hapa. Nifike mpaka manake haya ni mahusiano ya muda mrefu sasa, si ndio?
Ndio kaka, mahusiano muda mrefu.
Ila wewe unajua mtoto wako. Da, pole sana kaka.
Na ukinikumbusha
Sawa, sasa basi tulia brother, ili nikinisome hapa, futa kwanza machozi, futa, yani sikupa karatasi, futa machozi brother. Usifanye hivyo brother, usilie. Usilie brother, usilie. Ndio wanaume huo. Usilie brother. Pole pole brother, pole. Au meneja tukate kwanza kipindi mpaka jamaa atakapokuwa sawa, au tuendelee? Au tukate kipindi brother mpaka utakapokuwa sawa?
ningeomba tuendelee, itajizuia ila inaniuma sana.
Sawa basi. Basi sawa brother, ngoja tuendelee basi. Pole. Bana, hii ilikuwa ni nimejaribu kuscroll mpaka juu, lakini haya mawasiliano inaonyesha ni mawasiliano frequently zaidi kwa sababu nimescroll sana, lakini ndo kwanza nimefika mwezi Aprili. Ngoja nijaribu kwenda juu. Nifike angalau mwezi wa kwanza au 12. Machi, Februari. Pole sana brother. Okay, poa. Hii ni Januari, inajaribu sasa kuzisoma chatting zao. Ilitumwa message na bosi. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.